Mambo sita yanayomfanya mwanaume kuwa dhaifu. Mwanaume unajijuaje kuwa wewe ni dhaifu? Basi leo Funguka na Mimi TV ipo kufunguka nawe hivi sasa, ishara sita za mwanaume dhaifu. Ila hiyo ishara ya sita ukiwa nayo wewe ni zaidi ya dhaifu. Tega masikio yako mwanzo mpaka mwisho usikilize Funguka na Mimi, na unafunguka na mimi hivi sasa. Ufahamu ni nguvu, kujua tatizo itakufanya ujue namna ya kupambana nalo. Tuanze na udhaifu wa kwanza. Ana uoga na aibu. Afraid and shy guy. Mwana ukiwa muoga unahofia sana wanawake, unaonea aibu, wewe ni mdhaifu. Maana sifa kubwa ya mwanaume ni ujasiri na kujiamini. Namba mbili, hawezi kufanya maamuzi magumu. Unakerwa na tabia za mpenzi wako, hakuheshimu, umemkanya mara nyingi, ndo kwanza anazidisha ushindani, analeta ujuaji, ama unajua kabisa pengine anakuchiti, lakini unashindwa kufanya maamuzi magumu ya kujingatua kwake, ya kujiondoa kwake. Huo ni udhaifu. Huwezi kufanya maamuzi magumu ya maisha yako. Tafuta pesa, unashindwa kutafuta pesa, unashindwa kupambana, usiwe mdhaifu. Huo ni udhaifu. Namba tatu, hana uwezo wa kuongoza. Unajua ipo fakti inayosema uongozi ni kipawa ama taaluma, ila watu wengi hawajui kuwa mwanaume ni uwezo wake wa asili, ndio maana akapewa mwanamke amwongoze. Ndio maana mwanaume akawa mtu wa kwanza, binadamu wa kwanza kuumbwa. Unatakiwa ujue kuongoza. Kama huwezi, wewe ni dhaifu, utaishia kuongozwa na mwanamke. Namba nne, ishara ya nne, hawezi zuia hisia zake. Jamaa anaropoka kwa hasira kila muda, anatukana ovyo, hajiheshimu, hana nidhamu ya kwake binafsi, anapendelea umbea kuliko mambo ya kiume, yaani kufuatilia mambo ya watu wengine kuliko yake binafsi. Ni udhaifu. Mwanaume hujui kuzuia hisia zako, ukipenda unazama kweli, yaani mpaka na mabuti yako unatakiwa upende kiasi, ili upendo uliobakia ugae kwa ndugu, marafiki, watu na maisha yako uyapende. Ndio utakuwa na uchungu wa maisha, uchungu wa kupambana, na utaweza kubalance mahusiano. Zaidi hapo ni udhaifu. Namba tano, ukiwa addicted na mambo haya. Napoenda kukutajia mambo haya, hata kama kuna moja kati ya zote bado we ni dhaifu, utaniambia ama utajua kwa nini. Moja, kuwa addicted na pombe kupitiliza. Hii ipo wazi, watumiaji wengi wa alcohol wanajua ukinywa unakimbiza matatizo ama unatuliza shida. Huo ni uongo. Namba mbili, kuwa addicted na sigara, bangi, madawa kulevya. Ukiwa unatumia vitu hivi, wewe ni dhaifu kimwili, kiakili, kila kitu. Huwezi jilinganisha na mwanaume ambaye hagusi vitu hivi. Namba tatu, ambavyo ukiwa nacho addicted basi utazidi kuwa dhaifu, ni ukiwa addicted na video chafu, video za ngono, yani kutazama video chafu, kufanya punyeto, wanaitaga masturbation. Bwana we, huhitajiki kuongelea swala hili. Tiba ipo. Kabla hujaanza kujishuhudia udhaifu wako, utalia, utajutia. Ila nikwambie tu ujumbe huu umefika wakati sahihi kabisa kutokea Funguka na Mimi TV, na imani utafunguka na mimi kwenye swala hili. Video za pono zinaharibu hisia zako, zinaharibu uhalisia wako. Tena bora uwe na pesa, yani huna pesa na unajibrush tu, wewe shimo unalojichimbia, shauri yako. Tabia sita, ishara ya sita inayomwonyesha mwanaume huyu ni dhaifu. Hili ni bomu, ukiwa nalo basi God have mercy upon you. Kitandani kuwa hafifu, pengine mwamba hapandi mtungi ama anapanda ila ni papa tayari, mwa ni dhaifu mkubwa sana. Watoto wazuri wanapenda show bigi bigi. Mwanamke yote ukitembea naye, ukitembeza moto vema, hata kuja kukuvunjia heshima kamwe. You copy and out. Hii ni Funguka na Mimi TV. Usiache kubonyeza neno subscribe, like, comment, tujue nini unachotazamia, nini kilichofunguka na wewe. Ciao ciao.
You are listening Funguka na Mimi Podcast.